Haleluya, mtu wa Mungu. Tazama anakujia kwa wakati mwingine tena. Sema uliko siko, rudi nyumbani. Huko uliko siko, rudi nyumbani. Kuonesha uliko siko, uliko si nyumbani kwenu, basi kwa unyonge ulionao ni ishara tosha ya kwamba uliko siko, rudi nyumbani. Kwa mateso ulionayo ni ishara tosha ya kwamba uliko siko, rudi nyumbani. Kwa maumivu ulionayo ni ishara tosha, yani haviji kukuumiza, vinakuja kukukumbusha ya kwamba uliko siko, ya kupasa urudi nyumbani. Naongea nini hapa? Rudi nyumbani kwenu, rudi nyumbani huko uliko siko, huko siko. Rudi nyumbani, nyumbani mwa Baba, nyumbani mwa Baba hakuna mateso, hakuna unyonge, hakuna maumivu, hakuna namna zote mbaya zenye kuumiza mwili na kuuzuru. Kuonesha uliko siko, kuonesha ya kwamba uliko siko, uliko si nyumbani kwenu. Kwa asili wewe haukuumbwa ili uteseke. Kwa asili haukuumbwa ili uumie. Kuonesha ya kwamba uliko siko ni mateso ulionayo, ni unyonge ulionayo, vinakuja kukuambia, kukushtua ya kwamba uliko hapa sipo. Piga hatua moja mbele ya kwamba urudi nyumbani. Uliko siko, rudi nyumbani. Kuwa na tabia zilizo machukizo kwa Mungu ni ishara tosha uliko siko, rudi nyumbani. Kuwa na tabia zilizo machukizo mbele za Mungu ni ishara tosha ya kwamba uliko siko, rudi nyumbani, rudi nyumbani, rudi nyumbani. Usishindwe, asikushinde mwana mpotevu ambaye yeye baada ya mateso aliyoyapata, aliyoyapitia, bado aliona ya kwamba mimi asili yangu si hapa, mimi asili yangu si mateso haya, mimi asili yangu si kuteseka huku, mimi asili yangu si namna hizi, hali hii nilionayo mbaya. Mimi asili yangu imetoka kwa Baba. Asili yangu mimi ni kutoka kwa Baba. Ndiyo maana alichukua maamuzi yale ya kugeuka na kwenda kutubu. Kwa hiyo ndio maana anasema rudi nyumbani, rudi nyumbani mtu wa Mungu, rudi nyumbani mwanamke, kijana, rudi nyumbani uliko siko, uliko siko. Asili yako wewe si maumivu, asili yako wewe si kuumia, asili yako wewe si hali hizo unazopitia. Rudi nyumbani huko uliko siko. Kukosa utu ama kutokuwa na utu ni ishara tosha ya kwamba uliko siko, rudi nyumbani. Kukosa utu, kutokuwa na utu ni ishara tosha ya kwamba uliko siko, rudi nyumbani, rudi nyumbani, rudi nyumbani. Asikushinde mwana mpotevu. Yeye kilichomfanya ageuke ni namna, ni maisha aliyoyapitia, ni namna alivyoona kaumia vya kutosha, kaumia vya kutosha, akashtuka, akachukua maamuzi ya kuamua kurudi iliko asili yake, iliko asili yake. Hakutazama ni namna gani atakavyochekwa, hakutazama ni namna gani atakavyotazamwa, hakutazama ni namna gani atakavyoonekana. Alichotazama ni jambo moja tu: maisha nimepitia mimi, maumivu nimepitia mimi, hali hizi nimepitia mimi. Jambo moja tu la kuamua ni mimi nichukue maamuzi ya kurudi iliko asili yangu. Ni mimi nichukue maamuzi ya kurudi iliko asili yangu. Ndio maana hata babaye alipomwona kwa mbali, Alimhurumia. Nini kilichomfanya ahurumiwe? Ni maamuzi aliyoyachukua baada ya kuona kapitia yale. Kwa hiyo huko uliko si kwenu, rudi nyumbani kwenu, rudi nyumbani, rudi nyumbani. Ngoja nikusomee njia yenyewe, njia yenyewe, nikusomee njia yenyewe, uione njia. Ni kweli kabisa, njia yenyewe ni kana kwamba inaweza ikawa ni kama ina vituko vituko. Ngoja nikusomee alafu zeni niongee. Isaya 35 mstari wa 8 anasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hawatapotea wajapokuwa wajinga hawatapotea. Ni kweli kabisa, kuirudi kuipitia njia hiyo ni kweli kabisa, waweza onekana ni mjinga. Ni kweli kabisa, kuipitia njia hiyo waweza kuonekana umepotea. Kuipita njia hiyo ni kweli kabisa, waweza ukaonekana ni kituko. Ni kweli kuipita njia hiyo waweza kuonekana, waweza ukaonekana ni kama ndio unazidi kupotea, ni kama ndio unazidi kuchanganyikiwa. Kuipita njia hiyo, kuipita njia hiyo ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, waweza kuonekana umepotea hata mara tano yake zaidi ya ulivyokuwa umepotea. Lakini cha kutazama si kupotea, cha kutazama ni wewe kurudi kwenye asili yako, kurudi iliko asili yako. Iliko asili yako hakuna maumivu, iliko asili yako hakuna unyonge, hakuna mateso, hakuna maumivu. Iliko asili yako, iliko asili yako. Wewe ulitoka kwa Baba, wewe ulitoka kwa Baba. Nguruwe asikushinde akili, nguruwe. Nguruwe asikushinde akili, mtu wa Mungu. Nguruwe asikushinde akili. Nguruwe alipoona ya kwamba kuna mgeni fulani kaingia kwenye mwili wake, akaona hapana, mimi asili yangu haikuwa hii, mimi asili yangu haikuwa ni hii. Maumivu haya asili yangu haikuwa ni hii. Hali hizi asili yangu mimi haikuwa ni hii. Akaamua ni heri akajitupie kule, akajitupie kwenye mto kuliko kubaki na hali hizi. Lakini wewe usichukue maamuzi hayo. Wewe chukua maamuzi ya kugeuka. Wewe chukua maamuzi ya kurudi kwa Baba. Huko uliko, huko siko, rudi nyumbani. Rudi nyumbani, uliko siko, rudi nyumbani. Kukosa utu, kuwa na tabia zilizo mbaya, kuwa na hali mbaya, kuwa na unyonge, kuwa mnyonge, kuwa mwoga, kuwa na tabia nyingi zilizo machukizo kwa Mungu ni ishara tosha ya kwamba uliko siko. Rudi nyumbani. Njia nimekusomea ni kweli kabisa, ni kana kwamba unaweza ukawa ni kana kwamba unapotea zaidi. Unaweza ukawa ni kana kwamba unazidi kuwa mjinga. Njia yenyewe anasema wajapokuwa wajinga, wajapokuwa, sio kwamba ni wajinga, wajapokuwa, wajapoonekana ni wajinga, sio kwamba ni wajinga, wajapoone njia yenyewe kuipita, wajapoonekana, wajapokuwa ni wajinga, hawatapotea. Kwa hiyo usahihi wa njia hii ni kana kwamba ndio unapotea zaidi, lakini usalama sana, lakini upo salama sana. Ni heri kufika kwa Baba. Mwana mpotevu wa kutazama ni namna gani atakavyoonekana, ni namna gani watakavyomchukulia. Alichotazama ni jambo moja tu, maamuzi niliyoyachukua haya ni sahihi sana kuliko kuendelea na maisha haya, kuliko kuendelea na kuila dunia, Kwa hiyo asili yako sio huko. Rudi uliko siko, rudi nyumbani. Uliko siko, rudi nyumbani. Nikusomee hapa kakisa haka kidogo ka Luka ka mwana mpotevu, kapo kwenye Luka 15 mstari wa 11. Luka 15 na ule mstari wa, kwa nione hapa, Luka 15 na ule mstari wa 11 anasema kwamba nitakasoma kwa ufupi, ila kwa wakati wako utaisoma kwa urefu zaidi. Anasema akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili, yule mdogo, naanzia hiyo 15 mstari wa 11. Nitafika mpaka 20 pale. Anasema akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili, yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali iliyo urithi wangu. Akawagawia mali yake, na baada ya siku zisizokuwa nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Yaani akaenda kuharibika huko zaidi, akaenda kuila dunia, akaenda kula kinachoitwa maisha kwa namna nyingi. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kubwa iliingia katika nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Baada ya kupigika, baada ya kupigika, baada ya kuchoka, baada ya kuumia vya kutosha, baada ya kuharibikiwa zaidi, baada ya kuonekana mbele zake mwenyewe hata mbele za watu ya kwamba kaishiwa, anazidi kuchoka, anazidi kuchakaa. Hapo ndipo alipokuja kushtuka. Kwa hiyo Mungu na wewe akusaidie ushtuke mapema. Mungu akusaidie, akuwezeshe ushtuke mapema ya kwamba uliko siko. Rudi nyumbani, rudi kwenye asili yako. Asili yako ilitoka kwa Mungu. Asili yako wewe ni wa Mungu. Anasema akatapanya mali zake huko kwa maisha ya asherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kubwa iliingia katika nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Yaani kutoka kwenye yale maisha mpaka kupeleka huku chini kabisa. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kubakiza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Akachukua maamuzi ya kuamua kuondoka. Akachukua maamuzi ya kuamua, maamuzi ya kuamua. Silaha kubwa sana ni maamuzi. Silaha kubwa sana, kubwa ya kumtwanga nayo adui ni maamuzi. Ipo katika maamuzi. Silaha kubwa, silaha kubwa ambayo adui shetani ambayo anaweza akakutetemekea ni maamuzi sahihi utakayoyachukua. Maamuzi sahihi utakayoyachukua ndio maamuzi pekee aliyoyachukua. Kuamua kurudi, kuamua kugeuka, kuamua kugeuza njia. Anasema, nitaondoka na kwenda kwa baba yangu na kumwambia baba, nimekosa juu ya pale 17 anasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kubakiza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Nimekosa juu ya mbingu, juu ya mbingu, nimekosa juu ya mbingu, juu ya mbingu na mbele zako wewe, na mbele zako wewe. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye, akaondoka akaenda kwa baba. Hayo Alikuwa akiyafikiri, akiyawaza mipango aliyokuwa ameipanga ya kwamba nitafanya hivi, nitachukua maamuzi haya, nitachukua maamuzi haya. Kusema nitachukua maamuzi haya ni jambo moja. Kusema nitageuka, nitabadilika ni jambo moja. Kuchukua maamuzi yenyewe ni jambo lingine tofauti. Kusema ni jambo moja, lakini kuyachukua maamuzi yenyewe, maamuzi husika ni jambo lingine kabisa. Anasema akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa bado mbali, babaye alimuona akamwonea huruma. Alipokuwa angali yupo mbali sana, babaye alimuona. Alipomwona alimwonea huruma, alimwonea huruma. Naongea nini hapa? Rudi nyumbani, huko uliko siko, rudi nyumbani. Mateso ulionayo si asili yako wewe. Unyonge ulionao sio asili yako wewe. Mateso, maumivu ulionayo si asili yako wewe. Asili yako ulitoka kwa Baba. Asili yako wewe ulitoka kwa Baba. Asili yako wewe siku huko, si maumivu hayo. Rudi nyumbani, huko uliko siko, huko uliko siko. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe, nikutakie maamuzi mema. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema itengeneze njia ya Bwana na uyanyoshe mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Aheri sana mtu yule atakayekufa kwa ajili ya haki, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Injili, naam apate kupumzika baada ya tabu zake. Bwana yu karibu kuja, na hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.